Hii sio habari njema sana kwa mashabiki wa Harmonize, kwa sababu ukiwa mshabiki wa msanii fulani, endapo jambo baya limemkumba, basi na wewe kuna namna litakuwa linakuumiza au linakukosesha amani. Sasa habari ambayo inatembea siku ya leo ni kwamba Mahakama Kuu ya Biashara imemwamuru Harmonize kulipa deni la CRDB, deni la shilingi milioni 103, lakini pia atatakiwa kulipa shilingi milioni 10 kama gharama ya kesi. Hukumu hiyo imekuja baada ya Harmonize kushindwa kulipa mkopo wa shilingi milioni 300 kikamilifu aliochukua mwaka 2019. Mkopo huo ulikuwa na riba ya asilimia 18, ulitolewa kwa ajili ya uwekezaji katika shughuli zake za muziki. Harmonize alitakiwa kulipa mkopo huo ndani ya miaka 3. Hata hivyo, anatajwa kukiuka makubaliano na kusumbua katika utaratibu wa malipo. Lakini pia CRDB na Harmonize walikubaliana angefungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka shilingi milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini alikiuka makubaliano hayo. Benki ya CRDB ilifikia uamuzi wa kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji wa deni kutoka kwa msanii huyo. Mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo, lakini hakufika mahakamani. Sasa ukisoma katika peji mbalimbali za mitandao kijamii, watu wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusu ishu hii ya Harmonize kudaiwa kulipa deni la shilingi milioni 103 anaodaiwa na benki ya CRDB. Lakini moja kati ya watu maarufu ambao wameonekana kufurahishwa sana na Harmonize kudaiwa ni Baba Levo. Baba Levo amecomment katika peji ya Jamii Forums akionyesha emoji za kucheka sana, alafu kaandika ana madeni mwamba. Lakini ukirudi katika peji ya Instagram ya Harmonize hutokuta kwamba kaposti habari yoyote ikionyeshwa ameshtushwa au kusikitishwa na suala hilo. Ndo kwanza amezidi kuipushi nyimbo yake mpya inayokwenda kwa jina la Ujana, lakini watu kwenye comment wameendelea kucomment wakionyesha utani wao kuhusu yeye kudaiwa na benki. Wengine wakisema kalipe deni, wengine wakisema unadaiwa mwanetu, wengine wakisema ukalipe hela za watu huko CRDB. Je, Harmonize ataongea chochote au atajibu chochote kuhusiana na swala hili? Tafadhali like video hii, subscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuzipata video hizi pindi tu ninapoziachia. Kwa heri.